Ukiona gazeti lile la wafanyabiashara wakubwa duniani kama Forbes linakusifia, jitafakari sana. Ni ama unauza nchi yako au wameshakukamata.
Watanzania, wale wote ambao huwa wana mzigo wa kuliombea taifa, nina habari njema kwenu. Mungu anawajibu katika namna ambayo hamwezi kuielewa. Hapa nazungumza wale watu ambao huwa wanaliombea taifa, sio hawa watu ambao hawa chawa, viongozi wa kidini ambao ni machawa, wanalipwa pesa kupiga piga kelele. Hapana. Kuna watu katika ratiba zao za maombi wana wiki ya kuliombea taifa. Ndio watu ambao nawazungumza nao hapa. Mimi nimelelewa kwa Kristo. Kuna wiki tena inakuwa kitu kama Alhamisi hivi baadhi ya makanisa. Siku hiyo hamtakiwi muombe kitu chochote zaidi ya kuliombea taifa. Kabidhi taifa la Tanzania kwa Mungu. Sio kipindi hichi. Hapana, ilikuwa yani ni ratiba ya kanisa miaka yote kwamba siku ya Alhamisi ni siku ya kuliombea taifa. Ndugu zangu, Mungu anatujibu katika namna ambayo hamjui tu. Hii speech ambayo huwa Polepole huwa anaitoa ina msaada mkubwa sana kwetu sisi wa Tanzania. Kwa sababu kwanza huyu bwana anaongea kwa ushuhuda, haongei kisiasa. Yaani anaongea kwa evidence. Yaani anakupa kitu ambacho ana uhakika na anachokiongea, mpaka anawataja na watu. Hivi tunataka Mungu ashuke ili tujue kwamba Polepole ametumwa na Mungu? Polepole hajaleta machafuko. Kumbuka Polepole ni mwanachama wa CCM, na sio ile CCM wa kupiga deki, hapana, CCM deep state kabisa. Kwa hiyo anatupa zile stories za kideep state. Wale mnaoliombea taifa, maombi yenu Mungu anawajibu katika namna ya tofauti kabisa. Kwa sababu taifa letu lingekuwa katika mfumo wa siasa za vyama vingi kama wenzetu. Sisi hatuko kwenye mfumo wa vyama vingi. Hicho toa Mwinyi alikufa akiwa ameapa kwamba vyama vingi Watanzania walikataa kwa sababu walijua ni mfumo wa wao kugombana. Ile sentensi mpaka Mwinyi anaandika kwenye kitabu chake ilikuwa sio akili ya Mwinyi kuongea yale maneno. Ulikuwa ni mpango wa Mungu Mwinyi aache ile sentensi ili siku moja Watanzania wadai ujamaa wao ambao walimwengu walikuwa wanapambana kuwapora. Watanzania hawajawahi kutaka kuwa kwenye mifuko ya walimwengu. Hii ndio vita ambayo Polepole anaipigana, kwamba sisi kuingia kwenye mifuko ya walimwengu hatujawahi kukubaliana na hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu rais wa kwanza kabisa wa taifa letu kama angetuingiza kwenye mifuko ya walimwengu ndio ingekuwa ngumu kutoka. Unaiona Afrika Kusini itakuwa ni gharama sana kutoka kwenye mifuko ya walimwengu. Hata wa Kenya, kwa sababu hawana msingi wa kusimama wao kama wao. Sentensi ya Mwinyi itaishi vizazi na vizazi kwamba mimi kweli nilipokea hizi vurugu za vyama vingi, lakini Watanzania hawakukubaliana na hicho kitu. It will live forever. Hiyo ni milele na milele. Manake kuna point ya kuanzia kujitoa katika huu uchafu, huu ushenzi. Ni ujinga. Sasa kwa sababu hatuna msingi wa mfumo wa vyama vingi vya kweli, msingi wa mfumo wa vyama vingi tulionao ni maigizo ambayo tulitengeneza ili twende kupata hiyo mikopo yao na misaada yao, kwa sababu kipindi hicho Mwinyi anapokea nchi, wamiliki wakuu wa riziki ya dunia walikuwa ni magharibi. Kwa hiyo tulikuwa hatuna plan B, lazima tutengeneze hata igizo ili tupate hivyo ambavyo tulikuwa tunavitaka kutoka kwao. Sasa kwa sababu mfumo wa vyama vingi kama vyama vingi tuliukataa, na walimwengu wanapambana kwa gharama ya aina yoyote, kwa sababu lengo la mfumo wa vyama vingi ni kutengeneza Tanzania ambayo ina kundi la watawala na kundi la watawaliwa. Yani kwa kifupi ni kutengeneza Tanzania yenye mfumo wa kitumwa. Marekani inaendesha kitumwa. Yaani Marekani kuna utumwa. Na sio mimi nasema, nataka niwatajie mtu aliyeniambia kwamba Marekani ni nchi ya kitumwa.
Ni mtu anaitwa Richard Wolff. Ni mtu yuko hai sasa hivi, ni profesa wa uchumi. Kuna kitu kinaitwa World Order. World Order nimefundishwa na watu watatu. Nimefundishwa na mashehe, nimefundishwa na mapadri, au mapadri wa Kikatoliki, nikafundishwa na wanasiasa, alafu nikafundishwa na Richard Wolff. Watu wanne wamenifundisha hichi kitu. Sasa mtu aliyemaliza kabisa hili somo na aliyenimaliza ni Richard Wolff. Huwa namtaja sana kila nikiongea. Nikawaambia Marekani ni nchi ya kitumwa. Kwa nini binadamu asiishi kwa kazi moja? Kwa nini binadamu afanye kazi mbili mbili? Hiyo tutaiongea baadaye, tuachane nayo hiyo. Lakini wewe kaa ukijua hata kama una ndugu yako yuko Marekani, ile ni nchi ya kitumwa. Ukitaka kutoboa Marekani, nenda pale na mtaji wako uanze kuwatumikisha wa Marekani, hapo utatoka. Lakini unakwenda Marekani kufanya kazi, utafanya kazi mpaka unakufa. Angalia Tyson, wamemtumia kipindi ana nguvu zake, sasa hivi amekuwa mlima bangi na mwanaharakati wa kutetea bangi. Hivi wakati mpaka sasa hivi jina lake na matendo yake watu wanaingiza mabilioni. Sijasema mamilioni, nimesema mabilioni duniani. Kweli hakuna haki. Sasa sitaki niende huko, nataka nije kwa nini asili ya CCM mtandao. Lengo kubwa kabisa la CCM mtandao ni kuhakikisha Tanzania inagawanyika sasa. Tunakuwa wamiliki wa nchi na watumwa wa nchi. Yaani kama unavyoiona Marekani, kuna wamiliki wa Marekani na kuna watumwa wa Marekani mpaka leo na kesho. Sasa hii ndio vita kubwa. Ukifundishwa somo la World Order, kuna vitu vingi sana ndugu ndani ya World Order. Nitakupa kidogo. Kwenye World Order hakunaga kitu kinachoitwa maskini na tajiri. Maskini na tajiri ni ushetani wa kuwatumikisha watu. Dunia inavyotakiwa iongozwe, kuna mtunza riziki, yani kuna kutunza riziki na kugawana riziki, ndivyo dunia inatakiwa iendeshwe. Lakini kwenye ushetani sasa ndo unakuta kuna tajiri na maskini. Achana na Biblia uliyofundishwa nayo. Biblia imeandikwa kwa ajili ya watu, kwa hiyo ilibidi itumike lugha ili watu waielewe. Kwa hiyo hata kama utafundishwa kwamba mbona Ibrahimu alikuwa tajiri, no, katika level ya ufahamu wa maisha Ibrahimu alikuwa ni mtunza riziki na angetakiwa agawane na watu riziki. Hakunaga kitu kinachoitwa tajiri duniani. Sitaki niende ukweli, ni somo nitakuja kukupa ambacho nimefundishwa katika masuala ya world order. Hakunaga tajiri. World order ndipo hayo ndio hiyo mtumwa na slave ni slave master utaikuta. Lakini katika uhalisia wa maisha, unavyokuwa na uwezo wa kutengeneza riziki nyingi, inabidi uwe na watu mgawane nao hiyo riziki. Tuache hiyo. Sasa asili ya CCM mtandao ni kuhakikisha wachache wanaimiliki hii nchi. Vita kubwa ndugu zangu, sikumiliki li Tanzania lote. Hem, tengeneza picha li Tanzania lote likamilikiwa labda na watu 100,000. Tengeneza hiyo picha kichwani mwako. Sisi tuko milioni 65 na tunazidi kuongezeka, lakini wakatengenezwa watu kama 500,000 600,000 wanaimiliki nchi nzima. Hapo kungekuwa na nchi? Kwa sababu Richard Wolff aliniambia Marekani inamilikiwa kama na watu milioni 10. Marekani yote unayoiona ina watu milioni 300 plus, lakini wanaoimiliki kama mali yao ni watu milioni 10. Tengeneza hiyo picha. Sasa njoo Tanzania tuko milioni 60 plus. Je, watu kama 100,000 plus wakimiliki nchi, wewe unaonaje hapo? Ndugu, hii vita inayoendelea sio nyepesi kama unavyowaza. Wala Polepole anayoongea sio kwa akili yake. Kwa sababu mpaka Polepole ameanzisha hii vita, sio kwamba alikuwa na njaa. Polepole alikuwa balozi, Polepole alikuwa anapata kila kitu. Wewe unafikiria ni Polepole ameanzisha hii vita ana njaa? Hana njaa. Lazima wale ambao wamepewa mzigo wa kuliombea ile taifa, vurugu unazoziona zinafanyika ni maombi yenu nyie, muwe walokole, muwe Waislamu, muwe wa dini zozote, as long as unakaa unatulia na muumba wako unamwambia, Muumba, na kukabidhi hii Tanzania, utujalie amani, utulivu, utujalie wepesi wa kupata riziki katika nchi yetu, uliotubariki madini na vitu mbalimbali vitufaidishe sisi wa Tanzania. Ujue hayo maombi ndio yameleta hii vita unayoiona ndani ya CCM. Kwa sababu yani, jiulize tu swali dogo, ni kitu gani Polepole alikuwa anakikosa kwa ndani ya CCM? Hakuna. Ni maombi yamefika kwa Bwana. Sio jambo dogo huyu bwana analolifanya. Na sentensi anazoziongea huyu bwana Polepole Viongozi wa dini nchi nzima wanasikiliza. Viongozi wa kiusalama wa nchi nzima wanasikiliza. Watu wenye hekima na akili zao wanasikiliza. Watu wapenda haki katika dunia yetu wanasikiliza. Unafikiri bwana anaongea siasa? Achana na ujinga wa Zitto Kabwe. Zitto Kabwe anazeeka, hajui hata anachokifanya duniani. Anakuambia Polepole kachanganyikiwa. Sasa kati ya Zitto Kabwe na Polepole ukiwasimamisha hapo, ni nani anaweza akaongea akasikilizwa? Sasa hivi Watanzania tunavyoongea. Yaani ukamsikiliza, ukawa na mkutano ukamweka Polepole upande huu na mkutano wa mwingine ukamweka Zitto Kabwe huku, ni nani atapata wafuasi wengi sasa hivi? Zitto ameshacheza udalali miaka yote hiyo. Sasa ndo anaelekea mwisho wake. Yaani ajiandae kwenda kujibu kwa Mungu uongo mwingi aliouongea mbele ya microphone kwa kuzibaka akili za wananchi wa Tanzania katika mwavuli wa siasa. Mwanasiasa ni mtu anayetembea na baruti. Muda wote analipua raia. Very dangerous. Tungekuwa tuna siasa za mfumo wa vyama vingi kama Kenya, ungekuta hii nchi sasa hivi inawaka moto. Lakini kizuri ni kwamba kinachoendelea ni CCM Civil War. Vita ya ndani ya CCM. Mungu anatupenda kiasi gani? Tengeneza picha. Hii vita ya kuivua nguo CCM ingekuwa inafanywa na chama kingine cha siasa. Yaani haya maneno ambayo Polepole anayaongea yangekuwa yanatoka kwenye chama pinzani, nchi ingekuwa iko on fire. Lakini kizuri ni kwamba huyu ni mwana CCM. Kizuri ni kwamba haya maneno yanasemwa kabla hatujaanza mchakato wa katiba mpya. Katiba mpya itakuwa tamu sana. Wale wote ambao wamejimilikisha hii Tanzania wajiandae kuitema. Tulishawahi kufanya kitu kinaitwa Azimio la Arusha, mnakikumbuka eh? Nyie akina mlionunua vipande vya nchi hii, jiandaeni kuvitema. Tunakwenda kwenye mchakato mpya. Hii nchi lazima irudi kwa Watanzania. Tuna msingi bora sana wa kumiliki nchi yetu. Ni mchezo unachezekaga hapa katikati tu na hauwezi kufanikiwa, kwa sababu haukufanikiwa kwa Nyerere, utafanikiwaje huku juu? Yaani ili CCM mtandao wafanikiwe, ingetakiwa wafanikiwe kwa Nyerere. Sasa kama walifeli kwa Nyerere, hawawezi tena. Kuna mtu aliniambia, sasa tunaandikaje script yetu? Hili swali mmeniambia watu wengi sana kwenye WhatsApp, kwenye comment. Hivi mwalimu, tunaandikaje script yetu? Mimi nataka nitoe tu kwanza wazo langu mimi kama mimi Mtanzania wa kawaida. Unajua hizi vurugu zote ambazo unazozisikia, kiini kikubwa ni kuimiliki hii nchi na rasilimali zake. Yaani ndicho tu. Na script ambayo inatuongoza ni ile script ya sijui Hitler, kwa sababu mara kwanza tulikaa chini ya Mjerumani, baadaye tukapewa Mwingereza, ndio mpaka tukaja kupata uhuru, si ndio? Sasa mfumo ambao unaiendesha hili taifa bado ni wa mkoloni. Manake yeye ndo anaimiliki nchi nzima. Kila mtu akipata tatizo sehemu utasikia namuomba Rais Mama Samia anisaidie. Na mtu yuko Mbeya ndani ndani Tunduma huko, lakini amepata tatizo kubwa nasikia namuomba rais anisaidie. Wewe. Kuna wale sijui walipata tatizo gani kule Geita, tunamuomba rais ya wii. Huu mfumo kila tatizo ni rais wa nchi ya Tanzania, ni wa kutoa quick fast. Huu ndio unaotengeneza rais kuwa target kubwa ya kila superpower. Kwa sababu hata kama mimi sasa hivi nataka nimiliki labda mkoa wa Mbeya wote, unafikiri naenda kwa nani? Sinaenda kwa rais. Rais yeye, mimi nataka niwe dalali mkubwa wa kupokea mchele wote wa Mbeya. Ananisainishia tu naimiliki Mbeya yote, ni mali yangu. Hatari. Sasa cha kwanza kabisa mimi ninachokitaka kifanyike, narudi pale pale, kudelegate uongozi. Nataka nirudie mfano wangu wa mwisho watu wanielewe. Tengeneza picha. Hayo makaa ya mawe ya Rostam sasa tunataka tuyawekeze upya. Mchakato unafanyikaje? Madiwani wote wa mkoa husika wanafanya tathmini ya mali zao walizobarikiwa na Mungu. Sio binadamu mmoja sijui yuko Magogoni, sijui yuko Dodoma, eti ndo anakufanyia tathmini ya mali zako. Hicho kitu tunataka watu kiue. Madiwani wakishafanya tathmini ya mali ambazo Mungu amewabariki, wakishirikiana na wabunge wao, kwa sababu hiyo ni rasilimali ya mkoa mzima. Kama watakuwa hawajajiridhisha na tathmini yao, wanaomba sasa msaada kwa serikali kuu, hebu tusaidiane mtaalamu huu na huu na huu. Madiwani na wabunge wakishakubali wakaweka saini zao kwamba sasa hapa kweli sisi kama raia tutafaidika, Saini ya mwisho kabisa ya huyo mwekezaji kupewa mali zetu ndio anaiweka rais. Yaani saini ya kwanza kabisa huku chini inakuwa ni ya diwani. Madiwani wanaweka saini zao pale. Wakuu wa mikoa, wabunge wanaweka saini zao pale. Mkuu wa mkoa wa kuchaguliwa kwenye mkoa wake anaweka saini yake pale. Ndio rais wa Jamhuri ya Muungano anaweka saini ya mwisho. Maanake rais na yeye ameshafanya tathmini akakubali kwamba hapa watoto wangu nao watunza mimi kama baba yao mkubwa watafaidika na uwekezaji. Lakini mfumo wa sasa, mimi ni mwekezaji naenda kufanya tathmini mwenyewe, nakuja kwa rais namwambia, hey, I love this place. Put your signature here. I'm gonna give you this. If I'm gonna get this. Weka saini yako hapa, ukinipa hii kitu na mimi nitakupa hii. Hao watoto wako si mazombi tu. Kwani wanajitambua sana? That's what's going on, ladies and gentlemen. Vita kubwa ni riziki. Hakuna vita ambayo watu wanapigana zaidi ya riziki. Kwa hiyo inabidi tuandike msaafu, riziki irudi kwenye mifuko yetu. Asili ya CCM mtandao ni kufeli kwa mfumo wa vyama vingi wa kweli. Hatunaga mfumo wa vyama vingi. Tungekuwa na mfumo wa vyama vingi, anayeongea Polepole, vyama vyote vya siasa vingeungana kumtetea. Sasa vyama vya siasa vinamtukana Polepole eti amechizika. Hivi kuna mgombea yoyote wa kisiasa sasa hivi anaweza akabatwa na Humphrey Polepole anavyoviongea? Humphrey Polepole anaongea deep state secret ambazo zilikuwa zinatumika kumuibia Mtanzania wa kawaida. Yaani ni mtu gani mwenye power sasa hivi ya kuongea akasikilizwa zaidi ya Humphrey Polepole kwa Tanzania yetu sasa hivi? Hayupo. Kwa nini? Kwa sababu Humphrey anaongea zile mikakati ya kumuibia Mtanzania mali yake. Asili ya CCM mtandao ni kufeli kwa mfumo wa vyama vingi wa kweli. Humphrey kakupa mchanganuo namna gani akina Lowassa ameenda upande wa pili. Kumbe ndio ile ile CCM mtandao. Lengo lake ni kuimiliki nchi tu. Marehemu Lowassa alinichota na mimi. Lowassa, katoe hesabu yako kwa Mungu Baba. Nadhani mko na Magufuli sasa hivi mnahukumiwa kwa mlioyatenda. Hizi ndi asili ya CCM mtandao ni kufeli kwa the real multipartyism in Tanzania. The multipartyism yetu ni fake na itakufa. Ujamaa utarudi, I'm telling you. Na njia ya kurudisha ujamaa wa kweli, lazima JKT, the real JKT lazima irudi. Kwa sababu mmiliki mtendaji wa rasilimali za Tanzania Nyerere alitengeneza awe JKT. Sasa walimwengu alitengeneza script ya kuiua JKT. Yaani JKT imebaki useless. Ukienda kwa Warusi, vita ya Ukraine Warusi wasingeweza kushinda pasipokuwa na JKT yao. Ukiangalia wa China, kwa nini hawatikisiki tatizo linalotokea nchini kwako? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa JKT. Idea ya JKT Nyerere alitoa huko huko. Hakuna taifa linaloendelea pasipokuwa na JKT. Nikisema JKT ni kitu kipana sana wa Tanzania. JKT ni kila kitu, yaani ndio moyo wa nchi. Viwanda vya nchi, barabara zote za nchi yetu zingetakiwa zijengwe na JKT. Kila mkoa wa Tanzania unatakiwa na JKT ambayo ina ile autonomy ya kujenga mkoa wake. Unakuwa na JKT Kilimanjaro, JKT Mbeya, JKT Dar es Salaam, JKT Pwani, kila mkoa. Kwa hiyo Watanzania wanakuwa wana move. Let's say labda mimi ni mtu wa Mbeya, lakini JKT Dar es Salaam imepungukiwa na wataalamu, natoka Mbeya nakuja Dar es Salaam kuja kufanya kazi chini ya JKT Dar es Salaam. Nitakuja kuwapa ni namna gani JKT iliuawa ili tukawa na matajiri ambao hamueleweki, sijui akina Bakhresa, akina Mo, sijui Wahindi. Nitakupa picha, nakupa script. Lakini wale mnaoliombea taifa, nataka niwaambie maombi yenu yamefika kwa Mungu, anawajibu kwa namna ya kitofauti, kwa sababu vita ya ndani ya CCM inaiharibu CCM totally. Tutaandika script yetu na tutaimiliki Tanzania yetu. Wale wote waliouziwa hii nchi wajiandae, tutafanya assessment ya mali zetu walizomilikishwa katika mfumo ambao ulikuwa sio wetu. Wewe ulisha kujiuliza kwa nini ile katiba ya Warioba ilitupwa ilikotupwa? Kwa sababu Watanzania walijitambua. Watanzania sio wajinga. Kwa hiyo walimwengu wakaona what's going on bro, kumbe these guys wanajitambua, inabidi tuwanyonge mapema. Sasa kadri wanavyopambana kutunyonga ndivyo wanavyojinyonga. Mnaoomba endeleeni kuomba. No sooner we gonna take over our country, we gonna take over our natural resources.
Hao waliouziwa hayo mabilioni na matrilioni ya rasilimali zetu, waambie wajiandae, wataachia tu. Endeleeni kuomba kwa imani yako, elimikeni, msiwe wasomi.